Ligi mzunguko wa kwanza umemalizika, Yanga akiwa kileleni, yuko juu pale, amemzidi mtani wake pointi 4. Unazungumzaje kwanza mzunguko wa kwanza vile ambavyo ulikuwa kwa upande wa Yanga, lakini pia hata changamoto hii ya raundi ya kwanza ya ligi kuu NBC Premier League 2022 2023?
Mzunguko wa kwanza umeisha, tunaingia mzunguko wa pili. Mzunguko wa pili unaokuja ni mzunguko ambao unatupeleka moja kwa moja kwenye nini? Kwenye mwisho wa msimu huu. Ni msimu ambao tunahitaji nguvu, tunahitaji kila kitu ili kuweza kujihakikisha kuchukua ubingwa. Na tunahitaji kuandika historia ya kuchukua ubingwa mara nyingi kuliko timu yoyote. Kama tulivyo hivi sasa. Sisi ndo tunaongoza kwa kuchukua ligi ya Tanzania. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kuongeza idadi, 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 idadi ili asije akatokea mtu yeyote kutaka kuleta mazoea na sisi. Akija tu tunamtajia tuna makombe 30, 35, anatulia mwenyewe. Tutajimwambafai endapo tutakuwa mabingwa. Ili tuwe mabingwa tunahitaji viongozi wetu waweze kuongeza juhudi, waweze
Ndio. Ili kumalizia
ili kuweza kumalizia msimu tukiwa kileleni, tukiwa na pointi nyingi, tunahitaji kupambana. Pia tunahitaji kuongeza nguvu nyingine ya wachezaji ambao watakuja kuwasaidia hawa wanajeshi wetu ambao wamepambana tangu msimu uliopita, tumeweza kuwa mabingwa na msimu huu wanaendeleza mapambano. Kwa hiyo ili msimu ujao tuweze pia kufika hatua fulani, tunahitaji pia nguvu iongezeke na kuangalia ukarabati, ni wapi panapovuja basi tuweke bati jipya.
Wanakuambia kwamba Yanga sasa hivi wanafanya michakato ya katika dirisha dogo hili kuna wachezaji ambao wataingia, lakini pia kuna wachezaji ambao watapewa mkono wa kwaheri. Yanga wakatafuta changamoto sehemu nyingine. Ukiangalia akili kwa upande wako, kile unavyoona Yanga hii ambayo inasifiwa kweli kweli, ni wapi pa kurekebisha?
Mimi sio mtaalam sana wa kuweza kuziangalia hizi nafasi, lakini naamini viongozi wanajua, benchi la ufundi wanajua. Kwa hiyo naamini kabisa washajua nafasi fulani inahitaji marekebisho, nafasi fulani inahitaji marekebisho. Kwa hiyo viongozi naamini watashughulikia na wanatambua kwamba Yanga tunahitaji support ya wachezaji wengine. Hiyo kitu inafahamika kabisa. Kwa hiyo kuhusu hilo tunawaachia wenyewe, lakini wanajua ni nani anayehitajika, nani ambaye anatakiwa.
Lakini unapoangalia kwa upande wako unaona kabisa kuna wachezaji ambao waende wakatafuta changamoto sehemu nyingine.
Of course unajua tunaweza tukamsajili mchezaji kutoka timu fulani tukiwa naamini atatusaidia, lakini akaja kukutana labda na mfumo umebadilika ama ni mfumo tofauti, ukakuta hawezi kuendana na kasi ya timu ama hawezi kuendana na kasi iliyopo, ukajikuta amedrop. Sasa mtu kama huyo naamini watampa nafasi aende akajaribu sehemu nyingine na kuweza kuingiza ingizo jipya kwa ajili ya kuweza kukava hiyo sehemu na kuweza kuleta nguvu nyingine katika klabu.
Kuna story ambazo zinaendelea zinasemekana kwamba kuna mchezaji Simba pale, beki wa Kikongo ambaye anatakiwa sana na Yanga akaongeze nguvu pale na Dickson Job nyuma pale na Bangala nyuma pale.
Mimi nadhani kwa sasa hivi viongozi wetu hawawezi kuchukua mchezaji yote kutoka Simba kwa sababu Simba pale ni sehemu ya kwenda kumalizia uzee. Kwa hiyo hawawezi kuthubutu kwa sababu naona wazee ni wengi pale na vijana waliopo kidogo hawawezi kuleta mafanikio fulani katika klabu yetu, katika timu yetu. Kwa hiyo siamini wala sidhani kama wanaweza wakathubutu kutuletea wazee ambao wanakaribia kustafu alafu waje wastafie kwetu. Hapana, labda sidhani, haiwezekani, na sio kweli, ni tetesi tu za mitaani. Yeah.
Mbona siku hizi imepita pita kwa mtandao nikaona taarifa za beki raia wa Uganda huyo Khalid Aucho kwamba upande wa pili huku bwana wanamfukuzia kimya kimya, na nimeona kabisa ameandika kabisa pale kwamba si Simba taka Aucho.
Upande wa pili wapi? Hapana. Ni stori za mtaani.
Kuna mchezaji yeyote ambaye anaweza kaacha maisha ya Yanga kaenda Simba? Hakuna mchezaji yeyote anaweza kaiacha Yanga kaenda timu yoyote Tanzania hii, labda nje. Nje sawa, lakini kwa hapa ndani hakuna, kwa sababu timu bora inalipa kwa wakati, haina matatizo, haina pressure, yani na kila kitu imejitosheleza ni Yanga. Sasa aende aumie moyo huko wakati wenzie huko wanamwagilizia moyo, sio kweli na wala haiwezi kutokea.
Sio kweli, inaweza kutokea.
Haiwezi kutokea.
Hii ya Faisal imekaaje na Azam?
Kwenda, unajua kwenda Azam atakwenda kwa sababu Azam wanafanya biashara, wanauza unga, chapati, mandazi, wanauza bidhaa mbalimbali. Labda atakwenda kama kununua ice cream, labda atakwenda kununua labda chapati au Azam nini na kila kitu, bidhaa za Azam. Lakini hawezi kwenda kuchezea Azam kwa sababu kiwango chake ni kikubwa. Kwanza hawezi kupata pesa ya kumnunua Faisal. Azam hawana hela, na tunafahamu kwamba Azam sasa hivi pesa walizonazo ni za kukimbilia huko kwa wachezaji ambao wameachwa achwa ndo wanaletwa, lakini kuvunja mkataba wa Faisal ni ngumu kwa sababu pesa hawezi kupata. Labda wauze maroli yote, roli zote za Azam wauze. Wakiuza pengine watakaribia na zile meli zote na ule uwanja wao wakiuza, hapo tunaweza tukasema tukae sasa mezani, lakini vinginevyo ni ngumu.
Haiwezekani. Moja kati ya jambo special ambalo leo umelitambulisha ni michezo na nabii mkuu.
Of course nimependelea niweze kutambulisha bonanza hili ambalo litakuwa muunganiko kati ya vijana wa Dar es Salaam pamoja na baba yetu, baba ambaye yuko Arusha pamoja na vijana wa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo nimeona michezo, kwa sababu michezo ni amani, itakuwa ni sehemu ya kuwaunganisha, ya kutuunganisha. That why nimeamua kuandaa hili bonanza na hii michezo kwa lengo tu la kutuunganisha vijana na baba, baba na sisi. Yeah.
Nakwambia vijana wanakimbilia kwa nabii mkuu kwa sababu hali ya maisha imekuwa magumu mtaani.
Na nisemeje, baba anapenda watu. Kama utapata nafasi ya kwenda Arusha, si mbaya ukaenda. Baba ni mtu wa watu, anasaidia watu, na naamini ukifika machoni pake hawezi kukuacha kama ulivyo. Nenda mwanangu, usione aibu. Kama una uhitaji, kama una shida, si anasaidia wengi. Watu wengi wameshainuka pale, na yeye alisema kabla hajaondoka dunia hii atawainua watu wengi, na yeye atawainua watu wengi kutokana ana mafedha mengi, ana matrilioni yamejaa kwake pale. Sasa kwa nini watu tusikimbilie kwenda kuchukua hizo baraka? Na yeye anaamini katika kutoa. Anapotoa na Mungu naye anamzidishia. That why hapungukiwi wala hawezi kuishiwa.
Hii kwa wanayanga mnaweza mtumia kama fursa, baadhi ya mashabiki wa Yanga wakawa kitofauti, wakapeleka mashabiki wengi wa Yanga kule waka.
Mimi sitaki kumuhusisha baba na Yanga. Niseme tu kwa watu wote, uwe Yanga, uwe Simba, uwe Namungo, uwe Azam, uwe nani, uwe nani, na kushawishi na nakushauri. Kisongo, twende tukakutane na sikiliza bro, ili Mungu akubariki anapitia watu, na pengine Mungu anapitia kwa huyu baba ili watu waweze kumiliki magari, watu waweze kuendeleza mitaji, biashara zao, watu waweze kupata vyanzo vya mapato katika maisha yao. Lakini pia hakuachi na pesa tu, anakuombea na kutamkia baraka ili ukafanikiwe kwa kile kidogo atakachokupa.
Yanga ametoka kuzungumza naye na tumeongea vitu vingi sana. Kikubwa zaidi unaweza ukaacha komenti yako, lakini usisahau kubonyeza alama.